109. 9.
109. Tarehe 11 mmeiweka bei tarehe kiasi gani?
139,500.
Mmeweka 139,500. Haya. Leo bei ni shilingi ngapi?
108,000.
105,000.
Songea. 8,000.
8,000.
Ndio.
Urea 100,000 Songea.
Ndio. 8,000. Ndio.
Kwa hiyo wakulima wote walionunua kwa laki na elfu thelathini na ngapi?
9,500.
9 waende kwenye kituo chenu cha Songea Sunamku warudishiwe hela yao difference, waende na risiti, si ndio?
Ndio.
Si wananunua kwa risiti?
Ndio.
Kwa hiyo tunakubaliana hivyo.
Ndio.
Premium tarehe 11 mliuza laki moja na ngapi?
Yes. 40.
40. Kwa hiyo wakulima wote walionunua kwa laki na 40 warudi kwenye ofisi za pale Sunamku za kampuni ya Premium, waende warudishiwe hela yao waliozidishiwa. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Mpanda, the price is how much?
Mpanda is 112.
112. Lakini tarehe 11 price was 145.
45.
Kwa hiyo wakulima wote wa Mpanda walionunua kampuni ya ETG kwa 145,000 urea warudi na risiti zao, warudishiwe the difference.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Bei halali ni laki moja na elfu kumi na ngapi?
12.
12. Sijui tumeelewana jamani.
Ndio.
La tatu, la mwisho ambalo tunakubaliana hapa ni kwamba mnaenda kukaa na TFRA. TFRA inatoa mkeka wa price kutokana na branches na districts per company. Sawa?
Yes.
La mwisho, this overcharging of farmer prices should never happen. Na mimi nitataka kusikia hawa watu wenu ambao wana overcharge. Sawa? Mmewachukulia hatua. Kama ni dealer wako aliye overcharge bila idhini yako,